Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Insha Allah leo tunaendelea na darsa letu katika kitabu Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya 3 ukurasa namba 29, somo salatul jamaa, sala ya jamaa. Hapa huwa tunasema jamaa maana yake ni nini? Jamaa sio kuswali tu nyuma ya imamu kwa takbira ya imamu ukamaliza ukainuka ukaondoka zako, umeswali jamaa. Ile umeswali kwa pamoja. Yaani mara nyingi tunaswali kwa pamoja. Jamaa maana yake ni sisi Waislamu wote tuwe kitu hiki kimoja. Maana yake tuwe, shida yangu mimi iwe ya kwako, shida yako iwe ya kwangu, furaha yako iwe yangu, furaha yangu iwe yako. Hiyo ndio inaitwa nini? Jamaa. Sasa jamaa zetu sasa hivi tunaswali kwa pamoja tu, alafu baadaye kila mmoja anashika habari yake. Yaani imamu hajui maamuma wake, maamuma hawamjui imamu wao. Ukiwauliza imamu wenu anakaa wapi, hawajui anapoishi. Ana wake wangapi? Hawajui. Ana watoto wangapi? Hawajui. Na hivyo hivyo na imamu naye pia maamuma wake hawajui, hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaswali kwa pamoja, sio kwa jamaa. Tunakwenda sawa? Haya, salatul jamaa, sala ya jamaa. Salatul jamaa, sala ya jamaa, fardhu kifayatin, ni faradhi yenye kutosheleza. Sawa? Haya ni madhhabi ya Imamu Shafi'i. Tunakwenda sawa? Sala ya jamaa ni faradhi yenye kutosheleza. Ala rijali, lakini hii sala ya jamaa inatakiwa wasali watu gani? Wanamume, almuqimina, wakazi wa mji, fi salawati alkhamsi, katika zile sala tano za faradhi zile. Kwa hiyo wanamume ambao wanaoishi mjini kuswali sala ya faradhi ni nini? Ni faradhu, yani kuswali sala ya faradhi kwa jamaa ni faradhul kifaya, yani ni faradhi inayotosheleza. Ambapo wakisali, unajua maana ya faradhi ikiwa kifaya, maanake wakipatikana watu wakasali mathala msikitini hata watu 10, 15, alafu wengine mathalan wasisali msikitini, basi hawa waliosali msikitini sala ya jamaa, basi ule ulazima wake unaporomoka kwa hawa, ila lazima ya swala itabaki kuwa ipo, ulazima wa jamaa unaporomoka kwa hawa wengine. Haya ni madhhabu ya Alimamu Shafi'i, kwa sababu hapa kuna akwali, zipo kauli za madhahibi hapa zinazoelezea. Wengine wanasema ni wajibu, ni lazima, wengine sasa yeye anasema ni faradh kifaya. Tunakwenda sawa? Fi salati al-khams, katika zile sala tano. Wa fardhu ainin fil jumua, na ni faradhi ya lazima katika sala ya Ijumaa. Unaona, huku ni kifaya katika zile sala tano kwa mkazi, lakini huku ni nini? Katika Ijumaa ni nini? Ni faradhi ya lazima. Kwa lazima mukimu akaswali msikitini Ijumaa. Ijumaa iswali nyumbani. Tunaelewana vizuri? Anasema ma yushtaratu ala almamumi, mambo ambayo yameshartiwa kwa maamuma, yule anayeongozwa na imamu wake, huyu anayemfuata imamu wake, kuna sharti za hiyo jamaa yenyewe ili iwe sawa sawa. Sharti ya kwanza ni nini? An yanwiya al-iqtidaa, anuie kumfata imamu wake, aseme nawaitu iqtidaa imami, nanuia kumfata imamu wangu. Sawa, tunaenda sawa. Namba mbili, binti njoo darasani usikilize darasa, pate darasa kidogo, sawa.
Namba mbili, alla yataqaddama ala imamihi fil makani, asimtangulie imamu wake katika sehemu hiyo. Ni sharti la ngapi?
Ya pili.
Sharti la pili, yani maamuma asiwe mbele ya imamu. Mfano imamu kasimama hapa, alafu maamuma kasimama mbele, yani imamu anayeswalisha yuko nyuma, anayeswalishwa yuko mbele, haitakiwi hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Yani usimtangulie imamu. Naam.
Mimi hapa kuna sehemu nimewahi kuona imamu, kuna swafa imejaa ya mwanzoni. Sasa kulikuwa mtu mmoja kabaki, kaja kaunga pamoja na imamu hapo. Ila imamu kamtangulia, sasa sijue kama hapa huku mnaendaje.
Huyo kakosea, na hiyo swala na swali inabidi iwe na jina lingine, kwa sababu imamu inatakiwa awe mbele, maamuma inatakiwa awe nyuma. Na ndio maana hata tukiwa tunasali watu wawili, utamwona huyu maamuma yuko nyuma kidogo ya imamu, hawakai hivi au hatangulii.
Ndiyo.
Kwa wakitangulia inabidi yeye ndo awe imamu mwenyewe sasa. Sawa, ni sawa sawa na dereva inatakiwa akae mbele pale kwenye usukani, sawa, lakini maamuma wako mbele zaidi ya dereva. Hiyo inakuwa boti sasa au mtumbwi. Ndio na tabia hiyo kwamba dereva anakaa nyuma wanaoendeshwa wako mbele. Sasa mfumo wa swala haupo kimtumbu mtumbu hivi. Umenielewa vizuri?
Isipokuwa mimi hapo hapo. Ikiwa imamu amemtangulia, sote wamesimama kwenye swafa, lakini imamu katangulia, yeye kabaki nyuma.
Sah, tayib.
Hapa na swala yake na swihi na inafaa mtu uenda sehemu kakosekana unaenda hapo kwa imamu.
Inasihi. Inafaa na inasihi sala, wala hamna shida hapo. Sharti nili alla yataqaddama ala imamihi fil makani, so naona ya kwamba asimtangulie nani imamu wake katika sehemu ile wamesimama, imamu akawa yuko nyuma, ye maamuma yuko mbele, isiwe hivyo. Sharti hilo ni sharti muhimu sana, linazingatiwa katika sala ya jamaa. Sawa.
Naam.
Jambo la tatu au sharti la tatu, an ya'lama bintiqalati imamihi, ajue yale kule kuhamahama kwa imamu wake. Allahu akbar, ajue hii ni hii Allahu akbar inakwenda wapi? Inakwenda rukuu, awe anajua hivyo. Sawa. Tena walau biwasita, ijapo kwa msaada wa kitu. Wasita maana yake wewe haumuoni imamu, na inawezekana ikawa hausikii sauti ya imamu ya kuhamahama kwake, lakini unaona safu ya mbele yako inavyofanya. Hii ndio inaitwa wasita. Sawa, safu ya mbele yako unaona watu wana, na wewe unakwenda hivyo. Au kuna mtu ambaye imamu akishasema Allahu akbar, kwa sababu watu ni wengi, na yeye anapaza sauti Allahu akbar, ndo wasita huyo. Sawa, mtu kati. Sawa. Anasema sharti la nne, an yaqruba minhu fi ghairi lmasjidi, ni vema maamuma amkaribie imamu katika sehemu ambayo sio msikiti, labda mpo uwanjani hivi, sawa, mnasali sala ya jamaa katika uwanja, sio msikitini, hakuna kiziwizi, basi ni vema zaidi kumsogelea nani? Imamu. Ndio hiyo ulikuwa unasema kumsogelea imamu katika sehemu ambayo sio msikitini, kwa sababu msikitini kuna taratibu zishapangwa, kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri ikiwa ni msikitini. Sawa. Jambo la nne, kwa maana sharti la tano alla yahula bainahuma hailun, kisipite kiziwizi baina yao. Isiwe mathalan imamu yuko hapa ndani anaswalisha, alafu kuna ukuta huo hapo, simaona ukuta wa fensi yetu, alafu wewe ndio unaswalia kule nje, unamfuata imamu huku ndani. Isiwe hivyo, isipokuwa kuna taratibu maalum. Maana naweza kusema msikiti, misikiti yetu kuna wakati inakuwa hivyo bana, inajaa watu wanaswalia nje, sasa pale kuna kizuizi, ile haina shida. Shida ni kwamba majengo mangapi? Mawili, nyumba hii na nyumba hiyo. Sasa wetu unaswali kwa zile takbira ninazopiga mimi huku, wewe unafata kule katika nyumba hiyo, haipo hiyo. Sawa, kusiwe na hail, kizuizi. Sawa. Sharti la sita, alla yasbiqahu au yataakhara anhu birukunaini fi'liyaini bila udhrin. Sawa, nasema huyu maamuma asitanguliwe au asichelewe Asimtangulie imamu au asichelewe kwa imamu birukunaini, kwa nguzo ngapi? Mbili, fiiliyaini, za vitendo. Kwa mfano maamuma, yani imamu yupo katika rukuu, sawa, alafu wakati huo anatoka rukuu anakwenda wapi? Sijida. We bado umesimama tu kwenye kisimamo unasoma alhamdu zako. Haipo hivyo. Yani huyu maamuma asimtangulie imamu, kwa maana asiwe yeye anaenda haraka haraka kuliko imamu, au asichelewe kwa imamu katika nguzo ngapi? Mbili. Kisimamo ni nguzo, rukuu ni nguzo, sijida ni nguzo. Sasa maamuma yeye anachokifanya, wako wote hapa na imamu, sawa. Imamu akarukuu, yeye hakurukuu, yeye anaendelea kusoma Yasini, sawa. Akaitadili, yeye bado anaendelea kusoma Yasini. Anarukuu imamu, yeye anasujudu, yeye bado anaendelea kusoma Yasini. Hili sharti linakuwa limeharibika, na likiharibika swala hakuna hapo kwa mtu huyo. Tunaelewana vizuri? Ndio nasema alla yasbiqahu, asimtangulie imamu, au yataakhara anhu, au asichelewe kwa imamu. Sawa, asichelewe nini? Birukunaini, kwa nguzo mbili, fiiliyaini, za vitendo, bila udhuri, bila ya udhuru maalum. Kama udhuru upo sawa. Kwa mfano amenuia kumkhalifu imamu, ndo atafanya hayo matukio ya namna hiyo. Wakati imamu anakwenda katika nguzo nyingine, yeye anachelewa kidogo, au anaweza kumtangulia kwa udhuru ukiwa upo. Udhuru hakuna, hakuna mpango wa kufanya hayo, sawa. Sharti la saba, alla yasbiqa au yuqarina imamahu fi takbirati lihram, asimtangulie au asikutane na imamu wake katika takbira ya kuhirimia. Kwa maana ndo imeshafika pale sasa, imamu anaweka takbira, usalli fardha, na wewe usalli fardha, yani unakwenda naye sambamba. Usifanye hivyo. Au wewe usianze kumtangulia imamu, imamu hajaleta takbira ya kuhirimia, wewe tayari ushafunga swala. Sasa imamu nani hapo?
Hapo na swali.
Tayib.
Kuna kitendo ambacho kinafanyika msikitini, mimi sijakielewa inakuwaje? Kwa sababu gani? Unaweza kukuta funga swala namna hiyo. Sasa na rukuu kama hatuja nani, anafika mtu kule hapa kutawadha, anakuja anakimbia akifika pale, Allah kwa sauti Allah, yaani yule yani kumwambia yani kwa sheria yule nani amsubiri.
Amsubiri.
Je, hapo iko vipi?
Hiyo inakubalika kisheria?
Ila kuna sheria moja sema haitakiwi usema Allah unamsha mhalifu imam.
Hapana.
Basi kuna sheria moja inasema bana, yeye ni hairuhusiwi kabisa.
Hapana, inaruhusiwa. Au huyo shehe alosema hivyo si wale mashehe wanaosema hata kunuia swala itakiwi, yani kusema usalli fardhu haitakiwi, unatakiwa ukitoka tu kwenye kuchukua udhu unafika tu basi.
Na yule bwana alikuwa anatoa sauti kubwa, Allahu Akbar.
Ile si unaona hata mfano tukiwa tuko hapa kwa kawaida, ukiwa unaswalisha alafu kuna mtu unajua kaja kachelewa, anakuja kuunga safu, hata kama umemaliza kusoma suratul Fatiha au umemaliza kusoma sura nyingine, inabidi usubiri kidogo ili na yule afanye nini, apate ile rakaa. Umeelewa? Kwa hiyo ile kusema Allahu Akbar wakati mwingine ni sehemu ya kumfanya imamu ajue kama kuna mtu kaja kuunga, kwa hiyo ngoja nisubiri kidogo katika hatua hii.
Basi kulikuwa na maswali siku ile, wakaambia lakini imamu, hii ni sawa sawa, sio sawa, sio sawa kabisa, haitakiwi.
Sio tatizo hilo. Wahabi huyo. Wahabi huyo. Wahabi huyo shekhe. Wazee wasio sawa au mawahabi tu. Asa alla yasbiqa au yuqarina imamahu, asimtangulie au kukutana na imamu wake fi takbirati lihrami, katika takbira ya kuhirimia. Sawa.
Naam.
Sharti la nane, an yuwafiqahu fi sunani, awafikiane naye katika nini? Katika suna. Sawa. Tafahushi lmukhalafatu fiha katashahudi lawali wa sujudi sahawi. Sawa, wakubaliane katika suna tafahushi. Tafhushu. Tafhushu ni nini? Maana yake kuna sunna ambazo zinaweza zikatokea, yani wewe ukawa umeziacha. Baada ya kuziacha zile sunna zikawa zinalazimisha wewe ufanye nini? Sijidatu sahwi, kama vile shahada, tahiyatu umeiacha, alafu baadaye ukakumbuka, sasa unataka kufanya sijidatu sahwi, basi na maamuma naye afanyeje? Wawafikiane na mwende pamoja katika sijidatu sahwi, ndo maana yake.
Yani isiwe imamu anasujudu sijida tu sawi alafu wewe umekaa zako, sikusahau mimi bana, kasahau yeye. Kwa sababu swala ya maamuma inakamilika kwa swala ya nani?
Ya imamu.
Ya imamu. Kwa hiyo kwa kuwa imamu amesahau akasujudu sijida tusawi, maana yake na wewe maamuma lazima umfate imamu, muende sambamba na nani? Na imamu wako. Wewe usema mimi sijasahau bana, ndio maana nilimkumbusha, alisahau yeye, kwa hiyo asujudu sijida tusawi yeye? Hapana, kwa sababu swala ya maamuma ndio inabeba swala ya, yani swala ya imamu ndio inabeba swala ya maamuma wake anaosalisha. Taib.
Sasa hapa ikiwa maamuma ndo kasahau, ataenda yeye mwenyewe sija tusahwi ama atafanyaje?
Anasahau vipi sasa maamuma?
Maamuma mfano hapo kwenye atahiyatu tuseme ya kwanza, watu wamekaa wanaleta yeye, bi maana yeye huenda kahafilika kabisa hapo, kafikiria mambo mengine, iko tu pale amenyosha kidole, lakini hakuna chochote ambayo amesema, amenyosha tu kidole na baki hivi, lakini kipindi ambao watu wanasimama ndio anakumbuka kumbe siku nini.
Mfano Ukija kukumbuka swala yake inatimizwa na swala ya imamu wake, hasujudu sijida tusahwi yeye. Aiwa. Taib. Tunasema jambo la tisa, anasema alla ya'taqida, sharti la tisa, asizingatie ujuba al-i'ada ala al-imami, wajibu wa kurejea kwa imamu wake. Sawa, asizingatie wajibu wa kurejea kwa imamu wake. Alla ya'taqida, asiitakidi ujuba al-i'ada, wajibu wa kurejea ala al-imami, kwa imamu. Mfano, labda imamu ameswali, katika nguo yake kuna najisi, na wewe ile najisi hukuiona, hii inaitwa ni kutozingatia. Lakini ukishaiona tu basi pale pale inaonyesha kwamba huyu swala yake inatakiwa afanyeje? Airudie. Kwa kuwa inatakiwa swala imamu airudie, na wewe umebaini hilo kwamba kwa hichi nilichokiona kinawajibisha imamu arudie swala yake, na wewe pia swala yako inatakiwa ufanyeje? Uirudie. Ndio tunasema wa alla ya'taqida, asizingatie, asijue ujuba al-i'ada, wajibu wa kurejea ala al-imami, kwa imamu wake. Imamu amesali hajui kama ana najisi, lakini wewe uko nyuma yake umeona nguo yake inafanyaje? Ina najisi, au katika sehemu ya mwili wake kuna najisi, umeona wewe, yeye hajaona, mpaka anamaliza salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Ni wajibu wa kumwambia imamu, mambo yameharibika. Kwa hiyo inahitajika swala irudiwe. Kwa kuwa inahitajika swala ya imamu irejewe, na we maamuma nawe swala yako irejewe. Swala ya imamu ikiharibika, na maamuma wote habari imeharibika, lazima muanze tena upya ili mambo yaende vizuri. Tunaelewana vizuri eh? Anasema man tasihu alqudwatu bihim, ni kina nani ambao wanafaa kuwafata katika sala? Anasema tasihu alqudwatu bikulli man tasihu salatu, inafaa kumfata kila yule ambaye sala yake inasihi. Illa rajula bil untha, isipokuwa mwanamume hatakiwi kuswalishwa na mwanamke. Ndio maana unaona misikitini hakuna imamu mwanamke tena anaswalisha Allahu akbar na wanaume wako nyuma wanafuata, uoni hiyo kitu. Labda kwa wahuni. Sasa hivi kuna wahuni wako Ulaya huko, wana misikiti yao wanasalisha wanawake. Ule ni uhuni. Uislamu haupo vitu vya namna ile. Ukiwauliza wanakuambia haki sawa, kama nyewe mnaweza kusalisha, sisi tunashindwa nini? Si kusoma Qur'ani tu, na sisi tumehifadhi. Haya zile nani taratibu za sala, na sisi tunajua tumesoma. Sasa tunashindwa nini kusalisha? Wapo hivyo, haitakiwi. Sawa. Illa rajula bil untha, isipokuwa mwanamume hatakiwi kumfata mwanamke katika sala. Yani mwanamke hatakiwi kuwa imamu akuswalishe wewe mwanaume. Mwanamke anaweza kumswalisha mwanamke mwenzake, anaweza kuwa imamu kwa mwanamke mwenzake, haina shida. Walqari'a bil ummi, na msomi asisalishwe na mbumbumbu. Tunaelewana? Yani wewe umesoma vizuri kabisa, alafu anayekwenda pale kusomesha kukusalisha anasoma vya ovyo ovyo. Hapana. Siku moja niliwahi kwenda sehemu moja Morogoro huko, ilikuwa swala ya Ijumaa. Aise, niliona kituko zamani, lakini ilikuwa kama mwaka wa 2002 au na moja hivi. Bana, kuna mtu anataka kutoa adhana, Anaanza inala malaika tausaluna la nabii. Yani hata hii nasema mimi ni vizuri kidogo, kwa sababu nina patapata kidogo zile lafdhi. Ya ayyuhallazina amanu salimu taslima. Ndio anaswalisha, sasa atafanyaje? Msikiti wa kwake wewe unamwambiaje huyo mtu kwamba mzee, hapa kuna fiqhi inatuambia hivi, anakuelewa? Haueleweki mzee. Unatafuta vita na watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Unaona wale ambao wanasihi kuswali swala, yani swala zao zinasihi, basi pia wanafaa kuswalisha. Illa rajula, isipokuwa mwanamume, bil untha, hafai kuswalishwa na mwanamke, walqaria bil ummi, na msomi kuswalishwa na mbumbumbu, hapana. Kama wewe ni msomi umeenda mahala, basi salisha wewe. La hawataki, basi inshallah swali tu hivyo, kwa sababu ni dharura sasa, haina namna.
Na swali hapo katika huyu wa msomi anakuwa ni msomi wa Qur'ani tu kwamba anaijua vizuri, ama ni msomi wa taaluma zingine yoyote?
Naam, sahihi kabisa. Hapa tunapomzungumzia msomi tunakusudia ni msomi wa Qur'ani na fiqhi, kwa sababu fiqhi ndio inaifanya sala yako iwe sahihi, ndio itakwambia Qur'ani isomwe wapi, kwa sababu mwingine anaweza kuwa amesoma Qur'ani vizuri lakini hajui zile taratibu za kisharia. Anaweza kusomea Qur'ani sauti nzuri lakini amerukuu, yuko hapa kwenye rukuu, bismillahir rahmanir rahim, anasoma sauti nzuri, makhraj mazuri kabisa, inatoka kila mahala pake, lakini amesoma mahala pake. Akutana na mtu wa fiqhi atamwambia a, hapa umeharibu mzee. Kweli Qur'ani ni nzuri, lakini mahala alipoisoma si pake. Ndio maana Al-Imamu Shafi'i akasema ilmu ni ilmu ngapi? Mbili. Ilmu tibbi lilabidani wa ilmu alfiqhi liladyan. Ilmu ya tiba kwa sababu ya miili na ilmu ya fiqhi kwa sababu ya kuijua dini. Dini inajulikana hapa mzee kwenye fiqhi, sio kwenye kusoma vizuri sana. Ni jambo zuri, lakini hapa ndo kwenye dini yenyewe, kwenye fiqhi. Sawa. Anasema waman yusalli adaan biman yusalli qadaa, na yule ambaye anayeswali kwa kutekeleza alafu kuna mwingine anaswali kwa kulipa, haitakiwi kumfata huyo mtu. Kwa mfano, huu ni wakati wa adhuhuri, mimi labda adhuhuri imenipita, sawa. Umefika wakati wa isha na swali isha na nalipa adhuhuri iliyofanyaje, iliyonipita. Sasa mimi nalipa adhuhuri iliyonipita, alafu unakuja wewe unanigusa pap nikuswalishe. Hapana, haitakiwi, kwa sababu mimi naswali qadaa, wewe unaswali adaa, wewe unatekeleza, mimi naswali kwa kulipa iliyonipita. Kwa hiyo hapa hatufatani. Ndio maana ni vizuri ukifika msikitini umemkuta mtu swala ishaswaliwa, yuko anaswali yule mtu, na hujui ile swala anayoswali analipa au anaswali mwenyewe tu, ili kuondoa shubha. Sawa, sio tunaanza kama unajua hakika sasa huyu anaswali hapo sawa, anaswali isha sawa, lakini unafika tu unamgusa, labda hakuswali adhuhuri au la asri, sasa ndio anafanya qadha. Kwa hiyo ndio iko hivyo, ndio anasema waman yusalli, na yule ambaye anasali adaan, kwa kutekeleza, biman yusalli qadaa, kwa kumfuata yule ambaye anasali qadha, haitakiwi. Sawa. Anasema man takrahu alqudwatu bihim, ni kina nani ambao sasa ni karaha kuwafata katika sala, yani kuwafanya ndo maimamu. Tukrahu salatu, ni karaha kusali khalfa man yakrahu, nyuma ya mtu ambaye unamchukia, mtu mpendi. Yani kukiwa kuna mtu ambaye wewe umpendi alafu ndio imamu mwenyewe, kuna karaha kuswali. Yani wewe unakuwa hata ile kisomo chake anachosoma wewe usikii kama ni kisomo, unaona jamaa anazingua tu. Sawa, kwa sababu umpendi. Sawa. Yakrahu aktharu alqaumi, sawa, yani yule mtu ambaye yakrahuhu aktharu alqaumi, anachukiwa na watu wengi, watu wengi hawampendi, basi ni karaha kuswali nyuma yake. Wa khalfa sabii, na nyuma ya mtoto mdogo, katoto kana miaka 7 kanawasalisheni nyinyi watu wazima, ni karaha, sio haramu na sio vibaya, ila ni karaha. Na karaha mnajua Kwa mujibu wa ahkamu shari, karaha ni kitu ambacho ukiacha unapata thawabu, ukifanya unapata, yani ukikiacha hicho cha karaha unapata thawabu, ukifanya hauandikiwi madhambi. Yani kuswali nyuma ya mtoto hauandikiwi madhambi. Kwa nini umeswali nyuma ya mtoto? Ila ni karaha, haipendezi. Sawa. Waman yalhanu lahnan, na yule ambaye anaimba sana alhamdulillah, yani anafanya lahni mpaka maana inaharibika ya kile anachokisoma, huyu hapana. Anasema waman yalhanu, na yule ambaye anayefanya lahni, yani anaimba imba sana lahnan, wimbo ambao la yughayiru lmaana, hata kama hauharibu maana, lakini kule kuimba imba kuna kwa kwingi sana. Sawa. Wal aghlaf walau balighan, lakini kadhalika vile vile na ni karaha kuswali nyuma ya mtu mwenye aghlaf. Sawa, yani mwanaume ambaye hajakata mkono wa sweta. Sawa, kuswali nyuma yake huyu mtu ni karaha, sio haramu, ila ni nini? Kwa nini ukae hivyo hivyo bana? Ondoa majambo ubakie vizuri. Sawa. Walau balighan, hata kama huyo mtu kafanyaje, amebaleghe, kaisha baleghe, lakini ana aghlafu tena, inakuwaje huyo mtu? Waman la yahtarizu ani najasa, na ni karaha kuswali kwa mtu ambaye hajilindi na najisi, ye hajichungi, ye yupo yupo tu. Kuna watu wengine wako hivyo rafu kweli kweli, ye usafi wake so issue, ye usafi kwake sio kigezo, yani afikirii wala hana habari na usafi wake. Huyu ni karaha kuswali nyuma yake, kwa sababu inawezekana mkaswali afu baadaye kuna mambo ya kurudiana tena, kurudishana tena kuswali. Mmemaliza kuswali, mbona habari hizi tena? Sasa huyu ni karaha kuswali nyuma yake. Asilatun masali, ma hukmu salati aljamaa, ni zipi hukumu za sala ya jamaa? Madha yushtaratu ala almamumi, ni kitu gani kimewekewa sharti kwa maamuma? Manilladhina, ni kina nani wale ambao tasihu alqudwatu bihim, inasihi kuwafata. Manilladhina, ni kina nani wale ambao tukrahu alqudwatu bihim, ambao ni karaha kuwafuata. Huyu batia qiraa, yeye ndo jinsi alivyo, inakuwaje udhuru kwake? Ni maumbile yake huyu, kaumbwa hivi. Tunakwenda sawa. Ukisikia mtu anakuambia udhuru, shekhe, udhuru ni kitu kinachokuja na kuondoka, udhuru haudumu. Sawa. Thania, jambo la pili au udhuru wa pili, idha nasiya alfatihata, mtu akisahau kusoma suratul Fatiha, amewafikiana na imamu lakini kasahau kusoma suratul Fatiha kama jinsi ulivyosema pale katika tahiyatu.
Naam.
Sawa. Watadhakaraha, na akaikumbuka hiyo suratul Fatiha kabla rukuihi, kabla ya kurukuu kwake, mbona sijasoma suratul Fatiha tena, akakumbuka kabla ya kurukuu kwake, maa imamihi, pamoja na imamu wake, kakumbuka, basi ataanza kuisoma, amwache imamu arukuu, yeye aendelee na suratul Fatiha. Falau tadhakkaraha, kama ataikumbuka suratul Fatiha baada rukuihi, baada ya kurukuu kwa imamu wake, la yati biha, hatoileta, bali yastamiru fi mutabaati imamihi, bali ataendelea katika kumfata nani? Imamu wake. Nakwenda sawa.
Naam.
Wayati birakaatin baada salami, lakini ataleta rakaa moja baada ya salamu ya nani? Ya imamu wake. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Muelewa sasa.
Naam.
Thalithan, udhuru wa tatu, idha ishtaghala biduai liftitahi, akijishughulisha na dua ya ufunguzi, huyu muwafiqu huyu, au taawudhi, au akajishughulisha na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhannan, akiwa na dhana annahu yudriku lfatihata, ya kwamba ameipata suratul Fatiha. Yani amesoma dua liftitahi alafu akadhania ndo tayari kaisha soma suratul Fatiha. Sawa. Walakin lam yudrikha, lakini kiukweli hakuisoma hiyo suratul Fatiha, hakuipata. Amma lau tahaqqaqa fawatuha, anasema amma lau tahaqqaqa fawatuha, lau kama jinsi ambavyo atapata uhakika kwamba nimeikosa suratul Fatiha, walam yudriki limama Fi rukuihi, na hakumpata imamu katika rukuu yake, fatathu rak'atu, hiyo rakaa itakuwa imefanyaje? Imemkosa, imempita. Fayati biha baada salami, ataileta baada ya salamu ya imamu wake. Imamu akitoa salamu, yeye atasimama aswali rakaa moja ili akamilishe. Narudia, idha ishtaghala biduai, ikiwa amejishughulisha na dua, dua uliftitahi au taawudhi au audhu billah, dhannan, akidhania kabisa annahu yudriku lfatiha, ya kwamba ataipata suratul Fatiha. Yani ameanza kusoma dua uliftitahi, wakati huo anadhani kabisa kwamba atamaliza dua uliftitahi na ataisoma suratul Fatiha, sawa. Lakini sasa lam yudrikuha, hakuipata hiyo suratul Fatiha. Kwa nini hakuipata? Kwa sababu anamaliza dua uliftitahi, imamu anarukuu, sawa. Kwa hiyo hakuipata suratul Fatiha. Ama lau tahaqqaqa fawatuha, kama atakuwa na uhakika kwamba nikianza hapa na dua uliftitahi kuna uhakika kabisa suratul Fatiha sintaipata, yani ana uhakika huo kwamba nikisoma dua uliftitahi hapa suratul Fatiha sintoipata, nitakuta imamu kaisha rukuu. Ana uhakika huo kabisa katika nafsi yake. Walam yudriki limama fi rukuihi, lakini kadhalika na wala hakumkuta imamu katika rukuu yake. Sawa, umesoma hiyo dua uliftitahi, sawa, unajua kabisa kwamba kwa hapa sintomwa imamu, ukaanza na badala kwenda katika suratul Fatiha moja kwa moja, basi na imamu ikawa haukumkuta pale katika rukuu, maana imebidi sasa usome sasa hiyo iftitahi umalize usome suratul Fatiha. Mpaka unamaliza suratul Fatiha tayari imamu kaisha toka kwenye rukuu, kaisha rudi kwenye itadili, kwenye itidal,
Wewe bado na maana umeikosa.
wewe bado. Aiyo, fatatuhu rak'atu, rakaa imemkosa, kaikosa huyo mtu rakaa. Fayati biha ba'da salami, ataileta hiyo rakaa baada ya salamu. Watu wengi sana katika swala shekhe, watu wana vurunda vurunda sana kabisa, ndio ukweli. Wengi watu wanasali lakini vipengele hivi vinawapita kweli kweli.
Sasa shehe,
Ana ofa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kukusanya swala. Kuna kama tumeshasoma hili somo hapa, inaitwa kuna jamu taqdimi na kuna jamu taakhiri. Hizi swala za rakaa nne unasali rakaa mbili mbili, unatoa salamu, kisha unainuka tena unasali tena rakaa mbili, unatoa salamu. Manake pale anakuwa ameswali adhuhuri na alasiri.
Sasa tofautiaje?
Aiwa, ikifika wakati wa alasiri yeye haswali kwa sababu tayari kaisha swali hapa katika adhuhuri. Kwa hiyo na ana uwezo wa kuswali magharibi na isha. Magharibi ataswali vile vile rakaa tatu, kisha atainuka tena ataswali rakaa mbili za isha. Ikifika wakati wa isha yeye haswali kwa sababu anakuwa tayari, na asubhi ataswali vile vile rakaa mbili. Sasa yule mzee alifanya hivyo, alipata rakaa mbili.
Sasa mimi sikujua kama nasafiri, unajua
Kujua hivyo iwa ukaona hii vipi?
kama ndio kumbe naye kaondoka.
Eiwa na salatu almusafiri. Tayib, haya, kam nawan lilmamumi, kuna aina ngapi za maamuma mzee? Utasema saba. Mal masbuqu, ni yupi masbuq? Mal muwafiq, ni yupi muwafiq? Ma hukmu lmasbuqi, ni ipi hukmu ya masbuq? Ma hukmu lmuwafiq. Tumalizie salatu lmusafiri, sala ya msafiri ndo hiyo inakuja sasa. Anasema salatu lmusafiri, sala ya mtu anayesafiri. Yajuzu lilmusafiri, inafaa kwa msafiri, kasru salati rubaiya, kupunguza sala zenye rakaa nne, sawa, ila rakaatain, kuswali rakaa mbili mbili.
Tushasemaga pia hivi.
Taib. Wayajuzu lahu ljamu, na inajuzu kwake huyo anayepunguza kukusanya baina dhuhuri wal asri, baina ya sala ya adhuhuri na sala ya alasri, wa baina almaghribi wal isha, na baina ya maghribi na sala ya isha. Wa taqdiman wa taakhiran, na kutanguliza au kuchelewesha. Unawezekana ukatanguliza hii sala ya alasiri ukaiswali katika wakati wa adhuhuri, na inawezekana ukachelewesha hii swala ya adhuhuri ukaenda kuiswali katika wakati wa alasiri. Hiyo ndio inaitwa jamu taakhiri. Sawa.
Anasema shurutu sihati alqasri, masharti ya kusihi kupunguza kwa sala, masharti yake ni nini? Moja, an yakuna safaru marhalataini wa hiya masiru yaumin wa lailatin bisairi lhayawanati lmuhammala. Anasema an yakuna safaru, inatakiwa safari marhalataini, ni marhala ngapi? Mbili. Wa hiya masiru, nacho ni kitambo, yaumin wa lailatin, cha usiku na mchana wa safari. Naelewana? Isiwe mtu anatoka hapa anakwenda Bagamoyo anasema anapunguza swala. Hapana, Bagamoyo wa kupunguza swala hapana. Mwingine anatoka hapa anakwambia naenda Kariakoo anapunguza swala. Sasa niko safarini bwana. Hakuna hiyo. Hiyo sio safari. Yaani inatakiwa ipatikane safari ambayo msafiri anaweza kusafiri usiku na mchana. Huu sasa ndio safari ambayo itamfaa maanake anasema ai, maanake 12 maila, maili 12, wal mailu 4000 khutwa, sawa na maili moja 4000 khutwa ni hatua 4000, sawa. Majabu yako hivyo. Aya tena bisairi alhayawanati almuhammala, kwa mwendo wa kasi ya wanyama wanaoweza kubeba kama vile farasi au punda kwa wakati wa zamani, ngamia na wengineo. Sawa, hilo ni sharti namba moja. Sio safari iwe ya karibu, unatoka hapo unaenda Chamanzi unapunguza swala. Hapana. Namba mbili, an yaksida almusafiru makanan muayyanan, huyu msafiri awe anakusudia sehemu maalum. Uwe unajulikana sasa, unatoka hapa unakwenda Morogoro, sio hujui kwamba safari juu kwa juu, yani hujui unakwenda wapi, alafu ukishafika kwani tu nisende zangu singi, yani unajibunia bunia safari zako hazieleweki, yani juu kwa juu hauna kambi yani. Hapana, tunakwenda sawa. An yaksida almusafiru, akusudie musafiri makanan muayyanan, sehemu maalum, awe anaenda sehemu maalum. Natoka hapa naenda Kongo, unajua kabisa kwamba ninapoenda ni wapi? Ni Kongo, sio tu uzukezuke tu, yani umekwenda Afrika, lakini kwa nini nisiende Kongo? Sio hivyo, iwe ni makasidi yamekusudiwa kabisa. Tatu, alla yakuna safaruhu fi ma'siyatin, isiwe safari yake kwa ajili ya kufanya maasi. Yani usiwe kwamba uko unapokwenda unakwenda kufanya maasi alafu eti ndio unajifanya unataka upunguze swala. Unatoka hapa unaenda Mtwara unafuata demu alafu unataka upunguze swala. Haipo hiyo, haipo kabisa, haipo hiyo. Kwa ajili ya maasi hapana. Ukiwa na maasi wewe kamilisha swala tu na maasi yako utajua mwenyewe na balaa lako. Namba 4 anasema an yanwi alqasra fi kulli salati tuqsar, sawa, anuie kupunguza katika sala zote zinazofaa kupunguzwa, maanake adhuhuri, sawa, la asri na isha. Tunakwenda sawa. Jambo la ngapi? La tano, alla yaktadia bimuqimin, asimfate mkazi. Yani mtu anasali qadha, anasali kwa kutekeleza, kwa kukamilisha, we usimfate yule, isipokuwa kuna taratibu zake za namna ya kumfata, ikiwa hapana budi lazima kumfata. Sawa. Shurutu jamii taqdimi, sharti za jamu kuzikusanya sala kwa kutanguliza. Anasema an yabtadia bisahibati alwaqti, aanze na ile swala yenye wakati wake. Isiwe unasali wakati huu unakusanya adhuhuri na laasiri, wakati huu ni wakati wa adhuhuri afu ukaanza laasiri. An yabtadia, aanze bisahibati alwaqti, kwa ile swala ya wakati wake, ndo uanza nayo hiyo kwanza. Sawa. Cha pili, an yanwi aljamaa fil ula, anuie kukusanya hiyo sala katika ile sala ya kwanza, yani hizi raka mbili za kwanza ndio anuie kukusanya sala kama tulivyoona. Na tatu, an yuwalliaha bainahuma, azifatanishe. Usisali raka mbili afu unatoa salamu alafu unatoka nje kwanza unapiga piga story kidogo afu unarudi tena ndio unamalizia raka. Zifatane hizo swala. Sawa. Jambo la nne, alla yanqati'a safaruhu qabla shuru'i fi thaniya, Isikatike safari yake kabla ya kuingia hiyo swala ya pili. Maana yake umeswali jamu takdimi adhuhuri hapa, kabla haijafika la asiri umeshaamua zako kurudi nyumbani. Yani safari imekatika juu kwa juu yani. Kabla ya kufika huo wakati, hapana, isiwe hivyo. Sawa. Fi shuru'i thania, katika kuanza kuingia katika hiyo sala ya pili, isiwe hivyo, safari isiwe ishakatika.
Inabidi alasiri uswali, unaporudi uswali kukuta pale uswali pale pale.
Sawa. Ndio shurutu jami taakhiri, sharti za jamu ya taakhiri ya kuchelewesha. Kule kwa yani kutanguliza, sasa kuchelewesha. Jambo la kwanza, niyatu taakhiri fi waqti alula, ni nia ya kuchelewesha kutoka katika wakati ule wa kwanza. Yani unaweka nia ya kuchelewesha kutoka wakati ule wa kwanza, kutoka adhuhuri kuja laasiri, ndo maana yake. Sawa. Namba mbili anasema dawamu safari ni kudumu kwa safari la tamami salataini, mpaka kutimia swala mbili. Sawa. Asilatun masali, anasema kaifa yusalli almusafiru, msafiri anaswali vipi? Ma shurutu alqasri, ni yapi masharti ya kupunguza? Ma shurutu jam'i taqdimi, ni yapi masharti ya jumla ya kukusanya? Ma shurutu jam'i taakhiri, ni yapi masharti ya jumla ya kuchelewesha? Inshallah kwa leo tuishie hapo, wallahu a'lam. Tunaendelea na sala ya msafiri Anasema kitabu chetu namba 2 ni Hidayatul Atfali, sawa, ukurasa namba 32. Tunasema salatul musafiri, sala ya mtu anayesafiri. Yajuzu lilmusafiri, inafaa kwa msafiri, kasru salawati rubaiya, kupunguza sala za rakaa nne nne. Wa hiya dhuhuru wal asru wal isha, nayo ni dhuhuri, lasri pamoja na isha. Bi an yusalliaha rak'ataini rak'ataini, azisali rakaa mbili rakaa mbili. Wakadhalika yajuzu lahu aljamu baina dhuhuri wal asri, lakini inajuzu kusanya baina ya dhuhuri na alasri fi waqtin ayihima shaa, katika wakati wowote kati ya hizo nyakati mbili anazozitaka mtu. Sawa. Wa baina almaghribi wal isha, na baina ya maghribi na isha, fi waqti ayihima shaa, katika wakati mmoja kati ya hizo nyakati mbili anazotaka, ima uswali nani magharibi, au magharibi uipeleke kwenye isha, au isha uilete kwenye magharibi. Ima uswali ya dhuhuri na la asiri uilete katika dhuhuri, au adhuhuri uipeleke katika la asri. Tunakwenda sawa? Ndio katika wakati mmoja kati ya hizo nyakati mbili azitakazo. Wa shurutu safari, masharti ya safari, alladhi yajuzu fihi alqasru, ambayo inajuzu ndani yake kupunguza sala, waljamu, na kukusanya, ithnani ni mawili. Alla anasema an yakuna mubahan, iwe ni safari ya halali kama tulivyoona Wa antablugha masafatuhu, na ifikie masafa yake marhalataini, marhala mbili. Sawa. Wa hiya 56 mila, nayo ni maili 56 Ingilizia katika vipimo vya Kiingereza, au 90 kilometra, au kilomita 90. Fa in kana safaru limaasiya, ikiwa safari mtu anakwenda kwa ajili ya maasi Yani anaondoka hapa anakwenda kwa ajili ya maasi, aliambiwa kuna pati huko, kwa hiyo anaenda kwenye pati. Pati yenyewe wanakunywa pombe, wanazini, wanafanya mambo yote ya ovyo ovyo, yeye ndo anaondoka kwenda huko. Lam yablughi au lam yablughi almasafa, au ikawa safari yenyewe haijafikia masafa. Kutoka hapa kwenda Buguruni ni safari, lakini ni safari ambayo haijafikia yale masafa ya kupunguza sala. Almadhkura, tena masafa aliyotaja, fala kasra fihi wala jamaa, hakuna kupunguza sala wala hakuna kukusanya swala. Kama unaenda safari yako kwa ajili ya kuasi, unaenda kwa ajili ya kufanya mambo ya maasia, madhambi madhambi, haupunguzi swala, utaswali vile vile na wala haukusanyi swala, zitabaki vile vile. Au safari yako haijatimia yale masafa, unatoka hapo unaenda Mkuranga, kilomita chache tu hapo, unapunguzaje swala? Jureji alienda nani Morogoro, inshallah kule unaweza kupunguza.
Alhabib Jureji. Shurutu lqasri waljam'i, sharti za kukusanya sala na kupunguza. Amma alqasru, ama kupunguza, fayushtaratu lahu, imeshartiwa kwake amrani, kuwe na mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza niyatul qasri, ni nia ya kupunguza, fil ihrami, katika takbiratul ihram. Wa alla yaqtadiya alqasiru bilmuqimi au bilmutimmi, sawa, na wala asimfuate anayepunguza kumfuata anayetimiza. Yani usiswalishwe na mtu ambaye anayetimiza wakati wewe unapunguza. Sawa, labda unaswali adhuhuri, kuna mtu anaswali adhuhuri rakaa 4, wewe unakusanya baina ya adhuhuri na alasiri, huwezi kumfata imamu ambaye yeye, isipokuwa kama imamu atakuwa kaisha swali rakaa 2, sawa, alafu ukamkuta kwenye rakaa 2, hapa unaweza ukaunga ukaswali naye wakati anatoa salamu, pia na wewe ukatoa naye salamu, kisha baada ya hapo ukainuka ukaendelea na sala yako. Tunakwenda sawa? Ehe, wapi? Anasema wa amma aljamu taqdimi, ama jamu taqdimi fa shartuhu, sharti yake alibtidau bisalati alula, ni kuanza kwa sala ya mwanzo. Yani maanake hii si jamu taqdimi. Sasa unaanza na ile swala ya mwanzo, si unasali adhuhuri na alasiri, kwa hiyo unaanza kwanza kuswali adhuhuri. Wa qasdu ljamii, na maksudio ya kusanya, fihima, ukusudie kukusanya katika hizo swala mbili. Wa alla yafsila baina salataini biqadri rak'atayn, na wala pasiwe na kipambanuzi, yani kisiingie katikati kitu ambacho kinaweza kupambanua muda baina ya rakaa mbili hizo, khafifataini, nyepesi nyepesi. Yani baada ya kumaliza rakaa zile mbili usikae tena kwa muda ambapo mtu anaweza kuswali rakaa mbili nyepesi alafu baadaye ndio ukaunga. Hapana, yani hii inatakiwa ufatanishe. Baada ya hapo unainuka una swali na rakaa mbili zilizobakia za alasiri, sawa. Wa alla yafsila, isipambanuliwe baina salataini, baina sala mbili, biqadari rakataini khafifataini, kwa kiasi cha rakaa mbili nyepesi nyepesi. Yani maana yake usitumie, yani usiache muda, ndo maana yake, sawa. Wala yushtaratu, haijapewa sharti lijamii taakhiri, katika jamu taakhiri, siwa qasdi ljami, isipokuwa ni maksudio ya kukusanya tu swala, kabla khuruji wakti salati lula, kabla ya kutoka wakati wa sala ya mwanzo, unaweka nia ya kukusanya sala, sawa. Ma hiya salawat allati yahrumu yajuzu qasruha, ni zipi sala ambazo ni inajuzu kukusanya? Ma hiya shurutu safari alladhi yajuzu fihi alqasru, ni ipi sala ambazo sharti za sala ya safari ambazo inajuzu kukusanya, walje kupunguza, waljamu na kukusanya. Ma hiya shurutu ljamii, ni zipi sharti za kukusanya jamu taqdimi. Ma hiya shurutu jamii taqdimi, ni zipi sharti za jumla ya kukusanya ya kutanguliza, wa jamii taakhiri, na jumla ya kufanyaje, ya kuchelewesha, sharti zake zipoje? Kwa hiyo utazitaja ni sharti 30 au 40, sawa. Aljanazatu, jeneza. Idha mata almuslimu, anapokufa Muislamu, wajaba ala ikhwanihi almuslimin, ni wajibu kwa ndugu zake Waislamu, sawa, ghasluhu, kumuosha, watakfinuhu, na kumvisha sanda, wassalatu alaihi, na kumsalia, wadafnuhu, na kumzika. Wa hadhihi kulluha, na yote haya furudhu kifayatin, ni faradhi za kutosheleza. Yani maana yake ni nini? Kumuosha ni faradhi, kumvisha sanda ni faradhi, kumswalia ni faradhi, kumzika ni faradhi. Lakini zote hizi ni faradhi za kifaya, za kutosheleza. Tunaelewana vizuri eh? Maana yake kama mtu kafa hakuoshwa, hamkumfanyia tendo la faradhi, mnapata madhambi.
Na kama mmefanya makusudi, kafa mtu hamkumvisha sanda, mmeamua kumzika hivyo hivyo kwa makusudi tu, mnapata madhambi, kwa sababu kumvisha sanda ni faradhi, ni lazima, ni lazima inayotosheleza. Na mkaamua msimzike kabisa, yani hamkutaka kumswalia, mkaamua bana, huyu bana si hatumswalii, tunamzika. Hamna sababu za msingi, mmeamua tu, mnapata madhambi kwa sababu mnakuwa hamkutekeleza nini faradhi, ingawa ni faradhi kifaya, na mkaamua hatumziki kabisa, mwache aliwe na wadudu, ndio mnapata laana kabisa. Muislamu akifa awe atakavyokuwa, awe na maasi atakavyokuwa na maasi, lakini haya matendo afanyiwe. Hayo mengine ataenda kujuana nayo yeye mwenyewe huko mbele ya safari. Tunaelewana vizuri? Idha qama biha, anasema wa hadhi kulluha furudhu kifayatin, na yote haya ni faradhi zinazotosheleza. Idha qama biha ba'dun, wanaposimamia faradhi hizo baadhu lmuslimina, baadhi ya Waislamu, sakata lithmu, yataporomoka madhambi anil baqina, kwa watakaobakia. Yani hata kama watu wawili watakaa naye wamuoshe, wamvishe sanda, wamswalie, kisha wamzike, basi kwa wale wengine mamilioni ya watu ambao hawakufanya hivyo hawaandikiwi madhambi. Yani wao wananusurika kwa sababu wamenusuriwa na hawa wawili. Sawa. Sakata alithmu, yataporomoka madhambi anil baqina, kwa watakaobakia. Wayusannu, na imesuniwa, ni sunna, an yakuna alghuslu, kuwe kule kuosha kwenyewe, fi maudhii khalin, katika iwe ni sehemu ya khali, yani sehemu yenye stara, masturin, yani iliyostiriwa, asiwe anaoshwa hadharani watu wanamuona yule yule anaoshwa. Hapana, inatakiwa sehemu ya stara. Ibn Taymiyyah wakati amekufa alioshwa, kati ameoshwa pale watu wakaanza kugawana yale maji ya kuoshewa Ibn Taymiyyah, mkunazi ule watu wakawa wanagawana. Sasa sijui alikuwa anapeleka wapi wale watu eh? Sio shirikina kweli ule eh? Sasa yale maji walipeleka wapi wale watu?
Ndio maana nashaurika katika kumwandaa maiti, nyinyi ndugu.
Sah
Sio hata upande wa sanda, upande wa kuosha. Sasa upande wa kuosha ndio kuna mtihani kubwa sana. Pale ndio vitu vingi sana vinafanyika.
sana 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 sana
Ndio maana inatakiwa ndugu wamuoshe.
ndugu. Haya, anasema hiyo ni sehemu ambayo ni stara. Wa an yakuna thalatha marrat, na wamwoshe mara tatu tatu. Wa an yusabba alayhi fi akhirihi ma'u fihi qalilu kafur, na amiminiwe yale maji ya mwisho yawe maji ambayo ndani yake yana mafuta ya kafur, maiti anukie vizuri yani mwekeni mafuta ya kafur. Wa an yukaffana arrajulu bithalathi lafaifin, na ikiwa ni maiti ni mwanamume basi avishwe sanda kwa mikunjo mitatu. Wataalamu wa sanda wanajua tukisema thalathu lafaif, ile mikunjo mitatu. Kuna siku tutalifanya darsa hili kwa vitendo ili tuone.
Sasa kuijua kwa vitendo sasa, mambo aibu mtu kutokujua hii
Aiyo sana, ni muhimu sana kufanya kwa vitendo. Tutalifanya hili darsa kwa vitendo ili watu wanajua.
Hivi vipande vinakuwa vinne, viwili viwili.
Aiwa, fi thalathi lafaif, vipande vitatu, bidhin, vyeupe, sawa. Wayusannu lilmar'ati, na ni sunna kwa mwanamke, kamisun, apate kanzu, yani kuwe na kanzu katika ile sanda yake, kakamisi lhai, kama kanzu ya mtu aliyo hai. Wa izarun, nawe na izar, sawa, yani kama kikoi hivi. Wa khimarun, na ushungi. Tunaelewana vizuri eh? Wala fifatani, na mikunjo miwili takiwa ipatikane. Kwa hiyo yani ni vizuri sana kuwe na darsa maalum tutaliweka hapa la vitendo.
Kuna blauzi, kuna alda, alafu kuna
Aiwa, aiwa, sahihi. Huyo ndo mwanamke anatakiwa na stara kubwa kuliko mwanaume.
ndio vina baada kuna nini ndio vinakuja vipande.
Viwili, sahihi. Tayib. Walifatani na lafu mbili, hizo vipande viwili, kulluha baida, vyote viwe vyeupe. Wa akmalu dafni, na uchache wa yani ukamilifu wa kuzika. An yuammaqa alqabru qamatun wa basta, lichimbwe kaburi urefu wa kuingia mtu na kunyoosha mkono hivi.
Siku hizi watu wanachimba tukaburi humu kuisha habari. Sasa zamani kulikuwa kuna wanyama wanaitwa dubu. Yule dubu ulikuwa ukichimba kakaburi ka hivi anafukua. Na hasa huko majangwani, maeneo ya Arabuni huko, huko ndio ilikuwa hatari sana. Lakini sasa hivi wale nafikiri wako kwenye mabarafu ndo na sana katika zile nchi za baridi kali na wanajificha sana. Labda kwa sababu hiyo ndio imepelekea watu hasa Zanzibar wanachimba kaburi fupi sana. Yaani humu tu mtu anazikwa.
Kama na mtoto.
Sasa
Hata fisi wana tabia ya kukua.
fisi nao wana tabia hiyo.
Hata vijijini.
Anasema akmalu dafni, na ukamilifu wa kuzika, an yuammaqa alqabru, ni kuchimbwa kabri, qamatan, kwa kiasi ambacho cha kusimama, wa basta, na kukunjua hivi mkono. Wayudau almayitu, na awekwe maiti fi lahdin, katika mwana wa ndani, asiwekwe tu hivi hivi afu kaanza kufunikiwa, kuwe na lahdi. Lahdi ni ile kaburi kishachimbwa, alafu kuna sehemu inachimbwa kwenda kwa ndani kidogo, ili akae pale maiti vizuri. Lahdi ndio inaitwa mwana ndani au mwana wa ndani. Wayajibu taujihuhu lilqibla, na ni wajibu kumwelekeza maiti qibla. Simuelekeze akawa anaangalia kule alipojureji kule. Sawa. Wa kama yajibu kullu dhalika, kama ni wajibu kwa yote hayo, lilbalighi, kwa mtu mwenye kubalighi, min alamwati, katika waliokufa. Kadhalika yajibu litifli, vile vile ni wajibu kwa mtoto asaghiri, mdogo. Hata akiwa ni mtoto mdogo ni wajibu kumfanyia haya. Wakadha asiqtu, lakini kadhalika vivi na ile siqtu. Siqtu ni kiporomoka cha mimba, yani mimba iliyoporomoka haijafikiwa wakati wa kuzaliwa mtu, mimba imetoka, basi pia na huyo anatakiwa afanyiwe taratibu hizo. Tunakwenda sawa? Ili tutaliwekea muda tulifanye kwa vitendo, ili tuwe tuna sababu haya ni mambo muhimu sana kuyajua. Idha kharaja min albatni wa huwa hayu, lakini chisakti ni kile kiporomoka au mimba iliyoporomoka kikiwa kile kilichotoka kimetoka tumboni kikiwa hai, basi kitafanyiwa haya yote ambayo yameelezwa hapo. Sawa. Aya, asilatun masali. Madha yajibu lilmuslimi, ni kitu gani ni wajibu kwa muislamu idha mata, anapokufa. Ma hiya sunnatu fil ghusli, ni ipi sunna ya kuosha, wa takfini wa dafni, na kumvisha sanda na kumzika. Tumalize hii salatu ala almayiti, kumswalia maiti, sala juu ya maiti. Anasema yambaghi takthiru adadi almusallin, inatakiwa kufanya wingi idadi ya wanaoswalia ala almayiti, kumswalia maiti. Lakini cha ajabu siku hizi watu wakienda kuzika, shekhe, hawasalii maiti. Watu wanaswalia wao wamekaa zao pembeni, wanapiga story tu za Simba na Yanga.
Yaani wengi sana.
Sasa sijui maana yake nini yani.
Hii somo tulisoma inatokea watu 40 sijui 70. Nani
40 ni swala ya Ijumaa. Yani hii inatakiwa tu watu wawe wengi kwa kadiri watakavyokuwa. Kwa sababu kuzika ni kuswalia. Kama uswalii sasa wewe umeenda kuzika nini? Sawa. Anasema limaruya ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa yale ambayo amepokelewa kutoka kwa mtume, anasema qala, anasema ma min rajuli muslimin, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa Muislamu, yamutu, atakayekufa, fayaqumu ala janazatihi, wakasimama katika janaza lake. Sawa, kumswalia manake, 40 rajulan, wanaume 40. Tena wanaume hao la yushrikuna billahi shay'a, hawamshirikishi kwa Mwenyezi Mungu kwa chochote, illa shafaahumullahu fihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawajalia watu hao kwake mtu huyo kuwa ni shifaa, yani ni muombezi, ni maombezi sahihi ambayo atakayomnusuru mtu huyo. Wakisimama watu 40 kumswalia mtu, watu ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu kwa chochote, basi inakuwa ni shifaa kwake mtu huyo, ni shafaa, ni uombezi kwake mtu yule anayeswaliwa. Sasa watu wanakwenda kwenye misiba hawasalii maiti, wanakaa pembeni. Huu ni msiba pia.
Wa kaifiyatu salati ala almayiti, na vitoshelezo vya sala kumswalia maiti au juu ya maiti. An yanwiya almusalli, anuie mwenye kusali, wa yaqulu fi qalbihi, na aseme moyoni mwake hivi: usalli ala hadha almayiti farda kifayati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Aseme usalli ala hadha almayit, nasali juu ya maiti huyu, farda kifayatin, ikiwa ni faradhi yenye kutosheleza, lillahi ta'ala, kwa ajili yake Allah mtukufu, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Thumma yaqraa alfatihata, kisha atasoma suratul Fatiha. Ukishafanya takbiratul ihrami unasoma suratul Fatiha, sawa.
Hiyo kwa mwanamke hiyo
Uwe mwanamke uwe mwanaume, ni hivi, utaratibu ni huu sahihi kabisa.
manuizi yake
Akiwa mwanamke usalli ala hadhihi, sawa. Akiwa mwanaume usalli ala hadha. Ay. Thumma yukabbiru thania, kisha atapiga takbira ya pili, Allahu akbar. Wa yaqulu, atasema hivi katika takbira ya pili, Allahumma salli ala Muhammadin, E Mwenyezi Mungu tunakuomba mswalie au mpe rehma Bwana Mtume Muhammad, wa ala ali Muhammadin, na ahli zake Muhammad, kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyompa amani, yani ulipomswalia Nabii Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, na ahli zake Ibrahim, wabariki ala Muhammadin, na umpe baraka nyingi Bwana Mtume Muhammad, wa ala ali Muhammadin, na ahli zake Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, kama alivyompa baraka nyingi Nabii Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, na ali zake Ibrahim, fil alamin, kuliko walimwengu wote, innaka hamidun majid, hakika wewe ni mwenye sifa na msifiwa zaidi. Thumma yukabbiru thalithan, kisha atapiga takbira ya tatu. Wayaqulu, na atasema Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe, warhamhu, na umuhurumie, waafihi, na umpe afya, waafu anhu, na umsamehe. Sasa ampe afya kafa eh? Apewe afya huko mbele anakokwenda, nyie ndo mnamuona kafa. Wa akrim nuzulahu, sawa, na ukirimu mafikio yake, pale anapoenda kufikia pawe na ikramu, pawe pazuri. Wawasii madkhalahu, sawa, na upanue maingio yake, yani ile kaburi lake liwe pana, ndio maana yake, sawa. Waghsiluhu bilmai, na umuoshe kwa maji, wathalji, na theluji, walbardi, na baridi, yani muoshe kwa maji, theluji na baridi. Wanaqihi, na umsafishe, min alkhataya, kutokana na makosa, kama yunaqa athaubu labyadu, kama inavyosafishwa nguo nyeupe, minadanasi, kutokana na uchafu. Unaosha kuona mtu anafua nguo nyeupe ikiwa na madoa, anaofanya anahakikisha yale madoa yote yameondoka.
pale akisha
Ndio hiyo sasa.
na sasa hivi imeshaletwa dawa ya madoa.
Sasa hivi kuna dawa madoa, kiwekwa pale yale madoa yanadisapia yenyewe, sawa. Anasema kama yunaqa thaubu labyad, kama inavyosafishwa nguo nyeupe, minadanasi, kutokana na uchafu. Waadkhiluhu ljannata, na muingize peponi. Wa aidhhu, na umlinde, min adhabi lqabri, kutokana na adhabu ya qabri, wa fitnatihi, na fitna zake, wa min adhabi nari, na adhabu za moto. Tunakwenda sawa? Hii sasa ni takbira ngapi? Ya tatu. Thumma yukabbiru rabi'an, kisha atapiga takbira ya nne. Wayaqulu, atasema Allahumma la tahrimna ajrahu, atasema Mwenyezi Mungu usitunyime malipo yake, wala taftinna ba'dahu, wala usituftinishe baada yake. Watu wakaenda kupiga ramli kusema kauawa na nani, nani kamua. Hiyo kitu hapana, usitupe fitna. Watu wakaanza kusema sio kifo cha kawaida kile. Hapana, kafa kafa tu, kifo cha kawaida tu. Kuna watu wanasema kifo cha Alamtara, wala hamna kifo cha Alamtara wala nini, kifo cha kawaida tu, ulifika muda wake akafa basi. Yaani kuna majitu yanaamini eti Alamtara anaweza kuua mtu. Nani wewe uliona wapi? Si imani za ovyo hizo. Yanaamini kabisa eti Alamtara anaweza kuua mtu. Hamna vitu vya hivyo bana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunamwambia wala tahrimna ajrahu, wala usitunyime malipo yake. Malipo yake ni nini? Haya yote tunayoyafanya ni katika mambo ambayo Mungu anayarithi: kumuosha, kumvisha sanda, kumswalia, Kumzika ni katika mambo ambayo Mungu anayaridhi. Kwa hiyo malipo ya haya Mola usitunyime, tupe malipo mazuri, ndo maana yake, sawa. Lakini wala taftinna ba'dahu, na wala usitupe fitna baada yake. Kaondoka yeye, sisi tena tukaanza tena kupigana, mara fitna inaanza, baba aliacha hela hapa, hatuzioni kwenye akaunti, mapanga yanaanza kutembea. Ya nini tena haya mambo jamani?
Nyumba fitna nyumba.
Fitna shekhe ni hatari. Kwenye msiba wa fukara mambo huwa yanakuwa shwari, lakini kwa mwenye hela mzee, watu wanakaribia kuuana. Kuna mtu aliimba nyimbo ya namna hiyo mzee, na ni kweli kabisa.
Na amekufa maskini jamaa uliimba wimbo ya maana kabisa.
Eiwa
Sheikh
hatari kabisa shekhe. Sasa yule mtu aliimba kama alikuwa anaona, yani ule unaitwa wimbo mauidha,
kama alikuwa anaona
kama alikuwa anayaona. Na mara nyingi sana wale wazee wa zamani walikuwa wanaandika mashairi, ndio alikuwa na uwezo wa kuimba vitu vyenye maana. So hawa wapuuzi wa siku hizi na haya masingeli singeli yao ya ovyo ovyo, matusi matusi, ujinga ujinga, upuuzi hata ueleweki. Sasa watu walikuwa wanaandika mashairi. Siku moja alikuwa Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, kama sijakosea, alikuwa anatoa darsa. Akaja mtu mmoja fundi wa mashairi, yeye anafundisha Qur'an. Sasa Ibnu Abbas akawaambia wale wanafunzi wake, Ibnu Abbas au Ibnu Mas'ud, akamwambia basi naomba, yani hebu tumsikilize kwanza yule jamaa. Sasa wale wanasema bana, si tukae tuache kusoma Qur'an tumsikilize huyu mtu wa mashairi, anatusaidia nini? Akawaambia bana, sikiliza, mimi nimemsikia huyo alioteremshiwa hii Qur'an anasema katika mashairi kuna hikma. Huyo alioteremshiwa Qur'an, kwa maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye mashairi kuna hikma. Hebu tusikilize mashairi hayo. Jamaa anadondoka mashairi, ndo kama vile hayo. Katika msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye noti ni hatari kabisa, inafikia mpaka ndugu kutoelewana.
Na ni kweli.
Sasa ukiyasikiliza haya maneno unaweza kusema ni maneno, ni watu wamekaa wakaandika mashairi, mashairi ambayo ukiyatafakari pia yana uwezo wa kubadilisha kutoka katika hali hiyo kwenda katika hali fulani. Sasa siku hizi kuna mtu anaandika mashairi zaidi ya upuzi upuzi, tuna ujinga ujinga wa masingeli singeli ya ovyo ovyo.
Na mwingine akatoa nyumba fitna sherehe, hapo kuna msiba, watu kama kawaida, kama haijatokea kitu.
Unaona kazi sasa ni hatari. Haya, wala taftinna baada, usiupe fitna baada yake. Waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na huyu aliofariki, tusamehe sisi na yeye, walil muslimina, na waislamu wengine wote. Thumma yusallim, kisha atatoa salam taslimataini, salam mbili, an yaminin wa shimali, akielekea kulia na kushoto. Sawa. Asilatun masali, udhkur kaifiyata salati ala almayit, taja vitoshelezo vya sala ya maiti. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Inshallah, naomba leo tuishie hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya rabbal alamin. Allahumma iftah lana abwabal ilmi wal fahmi innaka ala kulli shay'in qadir برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, Tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 au 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.